Ningependa kuhimiza watu tuwe na amani, tujali wale wengine, especially kwa vijana wadogo. Huu msimu wa Krismasi unakuwa na majaribu mengi. Jaribu kwamba ume maintain peace, umetulia nyumbani na uone kwamba vile vikundi unatembea navyo ni vikundi vya kukupatia nafasi ya kufanya mazuri, si vikundi vya kukuongoza kwa mihadarati na kuanza kupigana. Kwa hivyo tuwe watu watulivu, tumheshimu Mungu hii msimu wa Krismasi na tujali wengine. Chukulia yule mwingine kama ndugu yako, kwa sababu Mungu anapenda watu. Hata wale tumepata kitu kidogo, mgeni akifika kwako Christmas, labda hana kitu ya kukula, kuwa rafiki wa karibu wa kusaidiana na wengine. Kwa hivyo sitaongea mengi, hayo tu ndio ningependa kuwahimiza. Kwa mambo pia ya kule Transmara, unajua Narok County hapa tunaishi watu tofauti tofauti. Ile vita ambavyo iko pale Transmara, kama vile ambassador ameongea, tafadhali serikali chukua jukumu, anza kuingililia katikati, watu waweze kuwa na amani. Sio vizuri kuona watu wanahangaishwa, wengine ni washirika wa makanisa, wengine ni wafanyikazi, wanaanza kuhangaishwa, watoto wadogo ndio wanaumia zaidi na wamama. Kwa hivyo serikali tunaomba anza kuingililia hii mzozo iko Transmara, nasi tutakuwa watu wa shukurani sana. Mungu awabariki sana.
Watu wanauana kwa sababu ya mambo ya ukabila. Mimi ningependa kuwaambia vijana wetu, wazee wetu, ukiua mtu kwa sababu ametoka kabila fulani, Mungu hatapenda. Mungu hataki ukabila. Mimi nimezaliwa na Masai. Kwetu tumeoa Wakikuyu, tumeoa mpaka Uria, tumeoa Wakalenjin. Sasa hii Narok Town for example, hata pale Kilgoris, utajua Masai ni nani? Utajua Kikuyu ni nani? Utajua Kalenjin ni nani? Kwa hivyo na damu ikitolewa leo, damu yako, hata wale ambao wanapigana, wewe unapopigwa hiyo mshale, ni damu nyeusi inatoka ama nyekundu?
Nyekundu.
Ni damu nyekundu, kwa sababu sisi wote ni kitu moja. Mimi ningewaomba ndugu zangu, kama peace ambassador wenu, nawaomba kama kuna wanasiasa ambao wanaingilia mambo ya kupiganisha watu, mimi ninaomba serikali iingie haraka sana, iwakamate hata kama ni nani. Mtu mwenye anapiganisha watu akamatwe asikamatwe?
Akamatwe.
Si ndio? Mtu mwenye anamwaga damu ati kwa sababu ya mambo ya siasa, si akamatwe?
Akamatwe.
Hata kama uko na pesa na wewe ni nani, pesa yako, wewe kaa na pesa yako, watu wakae na amani.
Amen.
Kwa sababu ukienda kupiganisha watu, Mungu hatapenda. Mimi kama peace ambassador ningependa kusema ya kwamba mambo hayo ambayo yanafanyika ya umwagikaji wa damu, ya watoto wetu kuuawa, ya manyumba kuchomeka, naomba serikali wasichague mtu yeyote. If the government is serious about maintaining peace in Kilgoris and whatever that is happening there, we want to tell the government, do not segregate. Make sure that you arrest anyone that is making our people to fight. Mwenye anapiganisha watu, hata kama ni nani, hata kama ako na jina kubwa, hata kama amechaguliwa mara ngapi, ashikwe, awekwe ndani, watu wetu wakae na amani. Kwa sababu amani ndio ya muhimu. Hata especially wakati huu wa Krismasi, si watu wakae manyumbani. Watu wakae nyumbani vizuri na amani, tupendane, tukae kwa pamoja. Asanteni sana. Nataka kuwa wa baraka kwenu. Niwapee unga tano huku, ile kadogo. Wasamea, maana Mungu naye anapenda mtu. Osotwa.
Kwa sababu ya neema Mungu.
Sawa.
Haleluya.
Kuja kuja mami. Haki ya wish ninge.
Aya, songa tu. Uko sawa?
Umepiga hiyo picha?
Iko sawa.
Na msiende ndio mtuombee.
Ukuletewa, songa tu. Songa tu. Songa.
Twende mtoto.
Barikiwa.
Ah, barikiwa kabisa.
Barikiwa.
Saidia na hii bebe.
Ndio. Haya. Barikiwa.
Amen. Ubarikiwe.
Unga umepata? Haya.
Tufungie hapo. Tufungie pale. Tufungie hapo. Funga hapo.
Haya. Barikiwa.
Ni mingi mjue itatutosha.
Chakula itatosha.
Tafadhali watu waje. Kwa jina la Yesu. Chakula hii. Ni baraka. Chakula hii. Milango inafunguka. Watoto wetu, nyumba zetu, kazi zetu zimebarikiwa. Kwa jina la Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu. Amen. Wewe wekeni blanketi. Bwana asifiwe. Unajua si lazima tupewe kura ndio usaidie watu. Si Mungu si maisha.
Ambassador.
Oh?
Kalona Juma.
Kuna mama mmemfungia? Nasikia kama umetoka sana. Mgongo. Sawa, Mungu atasaidia. Hebu Bwana pokea.
Alisha pale.
Si Yesu ni Bwana? Mnakumbuka?